Na kenye nimefurahia ni eti wakuja hiyo time walikuja waka extend from 5 to 7, imenifavor mimi kama mfanyakazi, sababu nafanya kazi kwa cyber na nimeachiliwa kwa cyber around 4. So hii masaa ya between 4 to 7 imenifavor sana juu nimekuja 5 na nikahudumiwa. Tuseme unafanya kazi ya kibanda ama unafanya kazi kwa ofisi na unataka kukuja kuhudumiwa past 5, inakuwa ngumu uache kazi yako ukuje kuhudumiwe.
Hivyo hii huduma ya extension of services ni muhimu sana kwa Wakenya na wananchi kwa ujumla. Kwa hivyo ningeshukuru sana services hii ambayo inatolewa na Huduma Centre kwa sababu watu wengi wamekuwa wakihangaika sana. Kwa mfano mimi nilikuja kama nimechelewa, lakini tayari huduma inaendelea. Kwa hivyo nashukuru sana.
The challenge of backlog, it has been reduced drastically, because again, it was because of that time. People did not have enough time. But with the shift program and with the extended working hours, people are coming for that. But the major challenge that we are experiencing on that is that some of the applicants of these IDs are on transit, especially the duplicate ID. They are on transit. So somebody applies here for ID and that person is en route to Mombasa. So you realize that when he reaches Mombasa or she reaches Mombasa, she has no time to come back to collect that ID. So basically those IDs that we have the backlog are not from the people who are from this county. Most of them are people from other counties.